Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi huwa alladhi arsala rasula bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sadaqallahu al-azim. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, Waislamu wenzangu, wageni wetu wote, mimi nichukue fursa hii adhimu kabisa kuwashukuru na kuwakaribisheni katika hadhira hii tukufu, hadhira ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia na ameielekeza tuwe nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kipekee kabisa nichukue fursa hii kukukaribisha Mbagala. Hapa panaitwa Mbagala kwa Wambili, hujawahi kufika Sheikh Majaliwa, lakini kwa sababu ya ndugu yako mie umekuja. Pamoja na nyie, natambua uwepo wa ndugu zangu. Mimi kijana wenu ni mtu wa Dar es Salaam. Klabu yangu kubwa ya mjini inaitwa Saigon. Asa wenyewe wamekuja wale pale. Ukisikia Saigon, Saigon wale pale. Mheshimiwa, mimi natambua uwepo wa shekhe wangu Sheikh Muharram Mkamba Muhammad. Shekhe, simama wakuone mtu wa Saigon bwana. Jamani, huyu mtu wa Dar es Salaam mwenzangu. Unafahamu bwana, na katibu wetu Boy Juma Risasi. Huyu ndo katibu wa jumuiya hii, mipango yetu yote anayo mzee huyu. Wasalimie bwana. Na mwingine anaitwa Musa Shago Alhaji. Sheikh, naomba wasalimie Waislamu wa Mbagala bwana. Na huyu mwingine mwamba kabisa anaitwa Manzi. Niseme hapo tu, ukipenda ita sio Yusufu Manji, huyu Yusufu Manzi, unielewe vizuri. Na kofia yake juu pale inaonyesha yeye ni nani. Hebu wasalimie bwana. Alaykum salaam bwana. Huyo ukimchaja anatoka rangi ya njano bwana. Mtanielewa tu. Na huko kushoto nako nitaongea taratibu taratibu baadaye. Tuna kazi hapa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadhara hii tukufu kabisa ni ya kwako. Kama alivyotangulia kusema katibu wangu wa jumuiya, tunapokuwa na wanazuoni wakubwa, sisi kazi yetu ni kusikiliza, sio kuongea. Lakini kwa sababu mimi ni mwenyeji hapa, watu wangependa kusikia, wangependa kuona kwa nini, mbona tunasikia JMAT kitu gani, hii habari gani? Kwa hiyo kidogo ni vizuri nikawafahamisha kidogo tu kwa niaba yako. Utakapokuja hapa utaweka mambo yote vizuri. Ndugu zangu, ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni jumuiya inayoshirikisha watu wa dini zote, lakini mahususi kwa ajili ya kumsaidia rais wetu wa nchi hii katika kutunza na kuendeleza amani ya nchi hii, ili kuondoa zile tofauti na sintofahamu za migogoro ya kidini baina yetu ambazo pengine zisingezuilika au kusingekuwa na vyombo kama hivi zingeweza kutuletea matatizo. Kwa hiyo kwenye jumuiya utakuta kuna Wakristo, Waislamu, wasiokuwa na dini, wa majara, watu wa kila namna wapo humu. Lengo letu ni moja tu, si kwamba sisi ni dini moja. Mle kila mtu ana dini yake bwana. Lakum dinukum waliya dini, kila mtu anaabudu anavyojijua mwenyewe na Mungu wake. Walakini kwa ajili ya amani ya nchi hii, sasa lazima tukae pamoja, tuzungumze lugha moja ya kutafuta amani, kwamba wewe huwezi kuwa na amani nyumba yako hiyo kama hujampa amani jirani yako. Wewe huwezi kuwa na amani msikiti wako huo kama hujampa amani mwenye kanisa. Kwa hiyo lazima mpeane amani ili kila mtu awe na nafasi ya kufanya analolifanya, kwa sababu dini hizi hazina malazimishano. Kila mtu ataabudu kwa namna anavyoona, la ikra fi din. Sasa sisi kule tupo kwa ajili hiyo, kumwambia Mkristo aamini kwamba anaweza akaendelea bila yeye kumchukia Muislamu, na Muislamu naye aamini mipango yake inaweza kwenda bila kumchukia Mkristo, kwa sababu hivi vitu vyote hivi vinatukutanisha pamoja kwenye ardhi hii.
Unapokwenda kuzikwa, ardhi hii haichagui mimi Mngindo, mimi Mzalamu, wewe Muislamu, wewe Mkristo, wote tunaingia hapa hapa. Kwa hiyo hii mama Tanzania ndio mama yetu, na Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi yake kutufanya wote tuwe kwenye ardhi hii. Kwa hiyo lazima tuelewane, lazima tusikilizane, lazima kila mmoja alinde maslahi ya mwenzie. Ndio tafsiri kubwa kwa upana kabisa ya jumuiya hii, lakini kirefu zaidi atakuja mwenyekiti wangu wa taifa kuyasema mengine. Vile vile nitambue uwepo wa vijana wetu wa itifaki wa taifa. Ninawashukuru kwa kutuheshimisha, mmekuja mmetulindia mwenyekiti wetu. Huyu si mtu wa kipolepole, usitegemee mkute sehemu anatembea tembea tu kibwegebwege. Huyu sio wale mashehe wanaogopa kushika bunduki. Huyu yeye bunduki si tatizo, ulinzi kwake muhimu. Lakini natambua uwepo wa mama yetu, mama wa maridhiano, bibi yetu Fatuma Kikdes, mratibu wa taifa. Natambua uwepo wake na kundi lote aliloambatana nalo. Lakini natambua wazee wote waliokuja wakina mama waliokuja kumwani mama yangu Mwana Mwajuma binti Suleiman wa Malapa. Jamani, akina mama hatujawasahau, tunawashukuruni kwa uwepo wenu hapa. Bila nyie ili jambo lisingeweza kwenda. Mmefanya mambo makubwa tangu tulivyofikwa na jambo hili mpaka sasa hivi. Mimi cha kuwalipa na ndugu zangu hatuna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atafanya hivyo kwa niaba yetu. Basi baada ya kusema hayo, naomba basi hadhira hii kabla hatujaenda kwenye chakula iridhie kumsikiliza mwenyekiti wangu wa taifa, Sheikh Alhaji Daktari Musa Salum An-Nakshabandi, imsikilize kwa yale ambayo amekuja nayo kabla hatujaenda kwenye chakula, na tukawa tumekamilisha tukio letu la leo. Tuna vyombo vya habari ikiwepo chombo chetu cha Saadat, nacho tunakishukuru kinafanya kazi kubwa kwa ajili ya jumuiya na kwa hivyo kuipelekea taarifa kwenye jamii huko kutuelea. Wabillahi waliyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhabib falyatafaddal mashkura.